Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Siku moja Imam Ahmad bin Hanbal alikwenda msikitini na mwanafunzi wake Yahya bin Ma'in. Katika wasomi wa hadithi wanaojulikana kwamba ni mabingwa, Imam Ahmad bin Hanbal katika maimamu anasemekana kuwa alihifadhi hadithi milioni 1 mpaka 7 mpaka milioni 1. Na wale wanaoitwa mabingwa leo kama Imamu Bukhari na Imamu Muslim hapo wanasaluti. Sasa bingwa alipofika msikitini na wanafunzi wake, akakuta mtu mmoja anaitwa Kasasa. Hawakumtaja jina kwenye kile kitabu, yeye alikuwa ni bingwa wa visa. Sasa anayewazungumza hawajui, wako hapo hapo wanasema hadathana Imam Ahmad bin Hanbal, hadathana Yahya bin Ma'in. Hadithi anayotoa Imam Ahmad bin Hanbal yuko pembeni, anamuuliza Yahya bin Ma'in, wewe ndio ulifundisha hiyo hadithi? Anasema mimi sijui. Sasa Yahya anauliza yule Kasasa, wewe ile hadithi alikufundisha nani? Imam Ahmad bin Hanbal, unamfahamu? Nasema hapana, huyu hapa. Samahani kutumia lugha hii. Akasema nyinyi wapumbavu, yaani mnataka nyinyi ndio mnasikika peke yenu, hiyo muelewi. Alitukana. Sasa inawezekana hapa yuko Kasasa, ni mtu anazungumza visa ambavyo hata havieleweki, lakini muwe na uvumilivu wa kusikiliza.
Sallu ala nabi.
Katika mada ngumu zilizowahi kupangwa na katika mada pana zilizowahi kupangwa ni mada ambayo imetolewa mwaka huu, Mtume Muhammad na mabadiliko ya kifikra. Huo uwanja ni wa profesa. Mungu anasema wakadhalika nakusu alaika min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra, hakika sisi tunakueleza habari za mambo yaliyotangulia, lakini tumekupa utambuzi, kitabu, utajo kutoka kwetu. Unaposema Mtume Muhammad na mabadiliko ya kifikra, ni mada inataka miezi mingi sana kufika mahala kupata kituo chake.
Swalie Mtume chap chap.
Mimi nisimame katika maeneo mawili. Eneo dogo ni vile tunasema mapenzi ya kumpenda Mtume.
Swalie Mtume.
Almaru ma'a man. Kipimo cha mapenzi kinapimwa kwa kuonesha kwa vitendo kumfurahisha yule unayempenda. Katika maulidi kuna watu wengi sana. Kuna mwingine anakuja kwenye maulidi hii kwa sababu anapenda Mtume, na kuna mwingine amekuja kwa sababu yeye ni msemaji, na kuna mwingine amekuja kwa sababu anaimba kasida, na kuna mwingine amekuja kwa sababu mwenye maulidi amuone afika. Hapo napo pia kunataka mabadiliko ya nini?
Swalieni Mtume bwana.
Katika wote sisi tuliokuja hapa, Anayetuzidi mapenzi ya kumpenda Mtume kuliko sisi wote hapa ni Malekela mwenyewe, kwa sababu ameandaa fikra, wazo, uwekezaji wa pesa, uwekezaji wa muda na kuwaarifu watu na kuwarudisha katika hatari.
Inaitwa kulul haq wa in kana kushariha. Sallu ala nabi.
Waislamu,
Salieni Mtume.
Kuna mtu mmoja anaitwa Khubayb ibn Adi katika sira maarufu sana. Habari hii imezungumzwa baada ya vita ya Badri, kuna tukio lililo baada ya vita ya Uhud mwaka ule wa nne. Khubayb ibn Adi alitumwa na wenzake 10 wakafika mahala wamechukuliwa na Adha Nakara kwamba wao wanataka watu kufundisha Qur'an. Wamekwenda mpaka kule wakawaua wengine wote wanane, wakabaki wawili. Ubaidi akaenda akafungwa, wameenda wameuzwa Maka kwa sababu ya kulipiza kisasi cha Makureishi baada ya kuuawa vigogo wao wengi katika vita ya Badri. Sasa Ubaidi anaulizwa, unaonaje hapa unapoteswa pale Tan'im, ingekuwa mahala hapo yupo Muhammad, halafu wewe umetulia nyumbani kwako, ungejisikia vipi? Akasema, niko tayari mimi niuawe, lakini Muhammad abaki salama.
Swalie Mtume jamani.
Naanzia hapo kwa sababu Said ibn Amir juma hiyo katika kisa chake kinavyoelezwa katika vitabu alishtakiwa mambo kadhaa Umar bin Khattab. Moja, wanamwambia kuna siku huyu huwa anazimia. Sasa Umar akamuuliza, wewe una matatizo gani? Maana yake unazimia mbele za watu. Anasema nakumbuka kisa cha kuuawa cha Khubayb bin Adi, kwamba wakati mwili wake unasulubiwa nilikuwa mimi ninatazama. Sasa leo mimi ni Muislamu, ninajiuliza kama kile kitendo kilitokea mbele yangu na sikuweza kwenda kumnusuru Mtume, Mwenyezi Mungu, sikuweza kwenda kumnusuru Khubayb, Mwenyezi Mungu atanisamehe mimi?
Sallu ala rasulillah.
Sasa naye anahakia hicho kisa kwamba Khubayb aliuawa, lakini anatamani yeye yuko tayari kufa, Mtume Muhammad anabaki kuwa hai. Mtume Muhammad ana mabadiliko ya nini? Fikra. Mabadiliko ya fikra. Nini mabadiliko ya fikra? Ili ubadilike kifikra, unahitaji kujitambua wewe kwamba wewe hapo ulipo umetoka wapi, uko wapi na unakwenda wapi.
Ni Mtume bwana.
Mabadiliko ya kifikra yana nguzo zake. Katika watu waliofanikiwa kubadilisha umma ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hayo mabadiliko sasa, ukifanya tathmini, bado tuko nyuma ya yale mabadiliko. Wote ni wataalamu wa sira, tuko hapa, maanake sira ya Mtume imezungumzwa miaka mingi. Wahudhuriaji wote wa maulidi, ukiwaambia kuzaliwa kwa Mtume, hakuna anayetia shaka kwamba Mtume alizaliwa wapi? Maka au ipo? Kuna mtu leo anajiuliza Mtume alifia Maka? Kila mtu anasema Mtume alifia wapi? Wote sira mnaijua. Lakini tunaposema mabadiliko ya kifikra, maana yake lazima utazame Mtume alivyoishi, Mtume alivyofanya, na wewe unavyofanya leo, useme katika uwanja ule nimebadilika mimi ni mtume ambaye
Mtume bwana.
Allahumma salli wa sallim.
Tabia, tabia, tabia.
Mtume!
Allahumma
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mwalimu wa sekondari, elimu hii. Ndio ajira yake. Swalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hapa ipo kazi.
Swalieni Mtume bwana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Swalieni Mtume bwana.
Allahumma salli wa sallim.
Tunafahamu wote kwamba katika mambo yanayobadilisha maisha ya Waislamu ni kumtakia rehema Mtume. Yeyote anayeshikamana na swala ya Mtume, yeyote ataishi maisha ya baraka.
Allahumma salli ala Dhahiri.
Bahati mbaya sisi Waislamu ambao tumeletewa mtume huyu amejaa baraka chungu mzima. Lakad manna Allahu ala, lakad manna Allahu ala. Hii neema ambayo mtume aliyokuja nayo, kuja kwa mtume ni neema. Nyinyi wote mnayo hapo, tujiulize mmoja mmoja, wache kwanza ile swala la sunna. Wewe hapo unakuishi wewe mmoja, neema, neema, kwa sababu kuwa na mtume ni nini? Ni neema. Wewe hiyo neema unayo? Na kama huna, hujabadilika.
Swalieni Mtume bwana.
Allahumma salli
Allahumma salli ala
Katika vitu ambavyo vilibadilisha maisha ya Bibi Halima ni kuingia kwa mtume nyumbani kwake, na anashuhudia anasema, baada ya mtume kuingia katika nyumba yangu maisha yalibadilika siku baada
Sallu ala nabii.
Mpaka unafika wakati wa mkataba wa mtume kurudishwa kwa mama yake. Bibi Halima alijenga boma endelee kuishi na nani? Na mtume, baada ya kuona maisha yake na hali yake nyumbani kwake imefanyaje? Imebadilika. Kama wewe unafahamu hili halafu unampenda mtume, una maisha magumu, hujabadilika fikra.
Oburungi bwa Rasula ayamboine tiyamuwaire mairu atabukana yesitera wakumanyoti mayengo. Swali wala nabi.
Waislamu, kuna mahala ili ubadilike kifikra, wanasema wataalamu wa mitazamo, wataalamu wa mitazamo wanasema ili ubadilike kifikra lazima ujifunze kufanya tathmini binafsi. Kama hujaweza kufanya tathmini yako wewe kupitia kwa Mtume, ukaifanya tathmini kwamba Mtume alivyo na namna alivyofanya, amefika amewafanya, nyinyi wote leo msingelikuwa Waislamu, lakini kwa fikra yake Mtume amewabadilisha leo unang'aa. Leo tunakuwa ajnabi mujannada, tunakubaliana wote katika kutikia nani? Maana yake alifanikiwa kutubadilisha fikra. Wewe umebadilikaje fikra kulingana na Mtume alivyofanyaje, alivyofundisha?
Sallu ala nabi.
Balisabu Bikri, Allah alijalia kuja kwa Bi Halima Mtume akalelewe. Kwa nini? Kwanza wanasema watu wa falsafa kuwa mtoto analelewa kijini huwa ana adabu, lakini pili, wale walikuwa ni wataalamu wazuri wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwenda kulelewa Mtume kule kulikuwa na maslahi mapana ya kuandaa ili wasije kuchezea kiakili Waarabu wengine.
Lakini tatu, mtoto yeyote aliyelewa kijijini si mvivu.
Ni wote mliozaliwa mjini, wote wavivu, wote.
Maneno.
Sasa iko haja ya kufanya tathmini binafsi ya kila mmoja, abadilishe fikra zake, aende sambamba na mwelekeo wa Mtume katika maisha ya
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Abdullah ibn Rawaha, nirudishe kidogo kupumzishe kichwa. Abdullah ibn Rawaha siku moja alikuwa amekaa wakati wa maswahaba, akaambia, njooni nadhkuru imana na saa, njooni tukumbuke imani yenu kwa saa moja. Akamwambia wa kwanza, wa pili, watatu, akamwambia sikai, naenda kwako. Akaambia, ya Rasulullah, araita Ibn Abi Rawaha, unamuona huyu kad raghiba an imanika ila imani saa, kaacha imani yako sasa, amekuwa anatuambia sisi anatuvumilia tukaamini saa. Akaambia yarhamullahu Ibn Rawaha, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa nini? Kana yuhibbu majalisa allati yatabaha biha almalaika. Mungu amrehemu huyo, anapenda majlisi ambazo malaika wanajifahiri zile majlisi zinapokaa. Moja ya majlisi hizo ni hii.
Tumswalie Mtume chapchap.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Haya, Mtume Muhammad na mabadiliko ya nini? Hiyo ilikuwa na pumzisha kidogo. Salamu alaykum.